Kwa majina mimi ni Omar Mohamed Said Lali, ni mfanyabiashara, pia ni katibu mkuu wa chama cha Shungwaya Welfare Association. Kwa hakika huu mradi umekuja kiasi cha mwaka mmoja unusu hivi sasa, lakini kusema ule ukweli ni kama kwamba ulichelewa. Ilikuwa taikana uje miaka mingi iliyopita. Mradi huu ni kama umekuja kuokoa au kuhifadhi hasa lugha ya Kibajuni. Kwa hivi sasa lugha ya Kibajuni imeanza kuwa iko hatarini. Watu ambao ni sisi huwa tukitoka nje ya sehemu za Kibajuni huona haya kuzungumza Kibajuni. Basi kutokana na hayo imekuwa kama hii lugha yaanza kupotea potea. Na kwa hakika mimi mwenyewe kwa siku za mbeleni nilikuwa mwalimu na nikakuta kwamba hizi lugha za kienyeji zafundishwa katika mashule. Nikawa natamani kwamba itakuja siku moja labda Kibajuni kisomeshwe, lakini ikawa ni kama ni ndoto. Kuja huu mradi na kupata hii fursa kwamba kutasomeshwa lugha ya Kibajuni kuanzia darasa la kwanza, la pili, la tatu, hii ni rehema kubwa sana kwa Mwenyezi Mungu. Ni kama huu mradi umekuja kuokoa upotevu au kufa kwa lugha ya Kibajuni. Sasa naona kama ni tuanza upya. Sisi tushapotea, lakini watoto wetu na wajukuu zetu hawapotei tena. Watasoma wakiwa katika darasa la kwanza, la pili, la tatu, na haitakuwa hapo tu, tajaribu kuendelea mbele zaidi. Huu mradi wa shairi wa Kibajuni, mimi katika mtazamo wangu ulikuwa mzuri zaidi, kwa sababu hatukwenda kwa wale magwiji au wale walobobea katika fani hizi. Tuliangalia wale washairi chupukizi, na hii ni baada ya kugundua zile talente zao na tukawatia katika mashindano kama haya, wakaandika mashairi. Karibu tulipata washairi wengi, lakini tukatuja tukapata kama 10, na kila mshairi akatunga mashairi 10 ya karibu beti 6. Kila shairi ilikuwa na beti 6. Na ilikuwa ni mambo ya kiajabu, ni talent ambazo ni fani ambayo ilikuwa imelala tu. Na kwa hivyo huu mradi ni kama kwanza umewashtua na kuwakuza hawa ambao ni washairi wa Kibajuni. Hisia kubwa sana, watu walikuwa hata hawaelewi kwamba kuna vijana ambao wana hii talante ya ushairi, lakini sasa wameelewa na makundi yameshaanza sasa. Vijana wamejitia kwenye makundi kwa mambo ya ushairi, na kulikuwa na watu baadhi kama Ndimi za Kae walikuwa wameanza mambo kama haya, lakini ilikuwa ni katika hali ndogo kabisa, lakini sasa imesambaa. Naweza kusema bila ya kuogopa kwamba imesisimua kwa hali ya juu sana ile project yetu katika hawa washairi. Kwa mtizamo wangu na kwa hisia zangu ni kwamba jamii kutoka huu mradi tuanze wamekuwa na hamu sana. Kwa hivyo hilo ni la kwanza. Kisha tumepata kitu cha kukubali huu mradi, kimombo tunasema ownership, kukubali ule mradi, na mbinu ambazo nazisikia zinazungumzwa hapa na pale ni kwamba twataka kuomba ushirikiano na mashirika mengine au kupata ufadhili kuweza kufanya sio vitabu vya skuli peke yake, lakini tuandike vitabu vya historia ya Kibajuni, tufanye, kuna nyimbo za Kibajuni, kuna vitandawili vya Kibajuni, kuna kizungu twaita lullaby, bembelezi, tunazo bembelezi nyingi za Kibajuni. Hizi zote zahitaji kuandikwa na kuhifadhiwa. Kisha ndio tukasema kwa ukubwa haya mambo tukiendelea tuwe na pahali pa kuhifadhi.
Ndio tukafikiria twataka kuisisimisha jamii kufikiria kitu kama resource center, pahali ambapo tunaweza kujenga tukahifadhi haya mambo yote tunayozungumza, mila, desturi, historia za Kibajuni na vifaa vyetu vya ngoma, vya uvuvi, wakulima, kwa sababu Wabajuni kwa bahati nzuri ni kazi zao zenda sambamba, ni wakulima, ni wavuvi. Kukiingia kusi vile hakuendeki, watu enda zao kwa ukulima. Kwa hivyo tutatafuta wafadhili, tutajaribu kuzungumza na serikali yetu ya county government, tutazungumza na waheshimiwa wetu wa siasa, tuangalie kama tuweza kuwavuta watu wa CDF kukubali kupartner na sisi kama Shungwaya au na grupu yetu ya Twaweza na Swahili, wakubali kwamba twaweza kushirikiana tukaliendeleza hili jambo. Kwa hivyo hiyo ndio maono yetu kwamba twajaribu kulipeleka sasa na ile vile tulivyo, situmai kama kuna kitu kitatupinga sisi kufikia lile lengo ambalo tumeliazimia. Na mimi pia narudisha shukrani kubwa sana. Huu ushirikiano wetu umetupeleka mbali hivi sasa.